Hilo sina shaka nalo. Boniface nimekuwa naye kwenye kupigania mambo ya bandari, nyinyi mnakumbuka, si ndio hivyo? Tulifanya pale Temeke, ilikuwa ni Jumapili, tulifanya press conference ya kutosha. Tumekutana naye kwenye maandamano kila sehemu. Ni rafiki yangu kwa sababu yeye anafuata haki. Ndege wawili wanaofanana hutembea pamoja. Sasa hizi hizi halali na haramu, nikasema safari hii waliozoea haramu hawataweza. Nikatamka tamko hapa, namwombea kwa Bwana na atashinda. Tulisimama kama tunaomba, sio? Tulivyoomba nikasema sio tu kuomba peke yake, naenda mwenyewe kusimamia. Wagombea wengine wamekuja na waganga, Mwabukusi amekuja na maaskofu, wamejiandaa kwa haramu, tumejiandaa kwa halali. Waovu wamejikusanya waibe uchaguzi wa TLS. Wenye haki tumejiandaa kulinda uchaguzi wa TLS. Nikazama Dodoma, ni kunena tu kwa lugha muda wote, nalinda rohoni, nalinda mpaka mwilini, na hakikisha ilivyosema Rumi imeisha. Hey! Figisu likaanza, zengwe likaanza, haramu wakusanyika pamoja na waganga wao. Yaani humo ndani kulikuwa na watu aina tatu. Kulikuwa na mawakili, kulikuwa na waganga, kulikuwa na maaskofu. Kama kwa Liwali Segio, kulikuwa na Paulo, kulikuwa na Segio, kulikuwa na Elima. Kila mahali ukienda hawakosekani. Tumefika pale, waganga wapo, maaskofu, mawakili. Tukasema ingoma inogile. Lugha gani usiniulize. Sasa uchaguzi ukaanza mapema tu. Wale waharamu wamejiandaa kuharamia uchaguzi. Uchaguzi ukapigwa hapa pam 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 pam. Eti ghafla karatasi za kupigia kura zimeisha. Wao wamewatangazia mawakili wa serikali wawahi mapema asubuhi, wapige kura mapema asubuhi. Mawakili wengine wakawa unajua tu tumeshaambiwa si mpaka saa 6. Kufika saa 5 hapo kula karatasi zimeisha. Manake tayari wale wa haramu wameshapiga, halafu wale wa halali bado. Tukaambia sikiliza, tuko hapa kuhakikisha wimbi la wenye haki linapita. Tukasema sikiliza, hatumezwi kwa mbinu hiyo. Sisi si wa kumezwa, sisi ni wa kumeza. Hiyo mbinu ilikuwa ni mbinu mbaya sana. Unawaza karatasi zimepunguaje? Kabla mjaenda kupiga kura, mnahesabu wapiga kura wako 300. Unaprint karatasi ngapi? 300. Kupungua haiwezekani, ila kubaki inawezekana, kwa sababu kuna wengine labda hawajaja, kuna wengine hapana dharura. Unaelewa? Zinapunguaje? Kwani hamkujua pia kweli wangapi? Ilikuwa ni mbinu haramu ya kwao. Tukasema tunawakaanga kwa mafuta yenu wenyewe. Huyu ni nguruwe, uhitaji kununua mafuta ya kolea, si kolie. Huna haja. Kata tu mafuta yake, yakaange kwanza mafuta, weka mnofu baadaye.
Ili tuone kaangio tu. Kikaangio tulikuwa nacho. Bwana, tukasema hapa zikaprintiwe. Ikachukua muda mrefu, watu kaanza kuondoka ondoka na kukata tamaa. Tukasema hapa ni halali na haramu. Halali na shinda. Zikaja karatasi, ikapigwa kula, tukamaliza. Tuhesabu bwana, kwambia hapa ama cha kuhesabu. Tuhesabu kwanza waliosaini, waliofika hapa. Tulinganishe na kura zilizopigwa. Maana aliyekuja hapa lazima atakuwa amesaini mahali. Tukahesabu kwenye majina kwanza, sahihi za watu. Na sahihi ziko 40 tena sahihi ya wakili wa fojiji. Utaishia jela. Foji za wakulima wa pamba au wakorosho kule Mtwara. Wakili useme alikuwepo na hakuwepo. Tukahesabu hapo, wasema wameharibu kuhesabu. Tupige tu hapa na wengine ambao hapo tukahesabiwa zile kula. Zile sahihi kwanza. Sema ziko ngapi? Hizi hapa. Tuende kwenye nani sasa, kwenye makaratasi. Walikuwa na mpango kuongeza mengine pengine yale ambayo walibakiza yale waje wapige waingize humo ndani. Kwa sababu sidhani kama aliisha, ilikuwa mahali labda. Wataka kupiga baadaye ajaze hapo ndani. Kwa majina ambayo watu hawajasaini. Tukadhibiti hapo. Hapo ni mwendo wa nini? Mwendo wa wenye haki kushinda na mwendo wa ovu kushindwa. Hili wimbi sio wimbi naishia hapa, inakuja serikali za mtaa itafuata mwakani kwenye udiwani, ubunge na urais. Mwendo ule zikahesabiwa kura toka saa 8 mpaka saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Walishahesabu kiutangaza, wanatafuta mbinu nyingine haramu hapo. Mpaka wale viongozi wa meza kuu wakaamua kuondoka, wameshoa ajenda, wanasubiri watangazaji watatangaza, hawapo. Wamejipeka na chuma mahali, hata kutangaza. Wanasoma hii ngoma hii, aliyeshinda hapa ni haki dhidi ya uovu. Tunafanyaje? Hii ngoma imeenda haramu, imeenda halali sana. Hakuna kwa tuingize uovu, hakuna kipengee tuingize uovu, hakuna mahali tuchengeshe. Akina Elima adui wa haki yote walikuwepo, lakini niwakemea, nikamwambia ewe Elima mchawi, adui wa haki yote, uwe kipofu. Nikapiga upofu kwanza hapo, pa hawaoni. Kelele zikaanza, tunataka saa 4 hii mawakili hawa wewe usifikiri wanaitwa mawakili wasomi. Umwite hivi wakili msomi, unachezea mpaka wasomi. Ikabidi watoke walikojificha huko, wakaja hapo mbele, wamenuna, nuneni nunavyo, ndio hivyo haki na penya. Wakatangaza. Kwa habari njema ni kwamba rafiki yetu Mwabukusi alishinda urais wa TLS. Ndio ujue Mungu atambaa katika nchi. Kwa namna walivyoanza mizengwe, walianza mwanzoni kutaka kumfutia wakili wake. Ina maana ungefuta wakili wake asingekuwa wakili, hata kula asingepiga. Lakini ilikuwa ni haramu. Wakashindwa kwa mkono wa Mungu, akaendelea kuwa wakili. Akagombea kuwa mgombea, wakamwengua. Walipomwengua wakaenda mahakamani. Yule hakimu kumbe naye ni timu haki, hawajajua kumbe ni yani Mungu ameweka timu haki kila mahali. Timu haki kila, nenda mahakamani timu haki wapo. Nenda kwa siasa timu haki, nenda makanisani timu haki. Bwana wamemwengua asigombee, akarudishwa. Usiyempenda huyu hapa. Kampeni zianze, nafanyaje hapa? Wakahonga na mabango sina nini mwa kila mahali. Haki inakuja, haki inakuja bwana. Okay. Akiongea mwenye haki makelele, Akiongea muovu kama amejipaka kinyesi. Jamani, jamani. Nakwambia ukweli, wenye haki mtang'aa kama nyota ya asubuhi. Naongoza wengi kutenda haki. Mwendo wa siku za mwisho ni mwendo wa kung'aa. Bwana jamaa akiongea anang'aa. Akiongea toka kwa mganga wa kienyeji, hola. Akiongea aliyepigwa maombi na mapinduzi, vigelegele na nderemo. Walikuwa wanapiga vigelegele mpaka wanaume. Vigelegele kwenye haki na kwenye nani kung'aa, wa vinapigika. Wanaume vigelegele nisikie. Mbona vipo? Unasikia vipo kabisa. Wanawake vigelegele. Wanawake na wanaume vigelegele. Vinapigika mbona? Na wahakikishia, kama muamini, sikilizeni waambie leo, tunauendea ulimwengu ambao waliozoea vya haramu safarini vya halali, waliozoea vya haramu vya halali hawataviweza. Pisheni. Safari watu wameshajitambua wanataka haki. Hiyo kwenye ndoa haki, kazini, kwenye mashirika, kwenye uchumi, kwenye familia. Acha haki tamalaki, acha haki tawale, acha haki meze uovu. Ni mwendo wa halali. Wakatangaza kihalali, sababu ni kihalali. Akashinda kwa kula 1274 dhidi ya mpinzani wake alikuwa na kula 800, kapigwa 400 out. Baada ya kupigwa, mwenye haki akitawala, mwenye haki akishinda, ni kusherekea, sio? Tukaanza kusherekea usiku ule, tulikula, tulikunywa, kila mtu ana raha. Mwenye haki ameshinda. Angeshinda mwovu siku ile ulikuwa usiku mgumu sana. Lakini kuhakikishie mimi popote nilipo lazima ushindi uwepo. Shida hii hamjanielewa au nirudie? Yaani nikitamka jambo kutokea kwenye madhabahu hii, Rumi imesema, na Rumi ikisema imeisha. Nikisema jambo kwenye ndoa linakwenda.